Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo, ni wakaribisheni tena katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na siku ya leo tupo sehemu ya 23 ya somo letu. Tuko sehemu ya 23 ya somo letu. Tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema waliohusika kwenye uumbaji. Waliohusika kwenye uumbaji. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, waliohusika kwenye uumbaji. Basi kabla hatujaweza kwenda mbali sana katika somo letu, tuweze kupiga magoti kuomba ili tuweze kumwalika Mungu aweze kutufunulia mambo haya. Basi nikuombe tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye tabia ya upendo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana. Sante kwa nafasi hii ambayo umetupa mimi pamoja na msikilizaji weza kujifunza tena neno lako. Naomba maneno yako yapate nafasi ndani ya mioyo yetu na ukatufunulie kusudi lako na mpango wako mkuu na tabia yako ya upendo tukaifahamu na iwe asili yetu pia tuweze kuwa nayo. Baba wa mbinguni, katufunulie, maana neno lako ni kwa ufunuo wa Roho wako pekee. Hivyo mimi ninayekwenda kusema kanitumie kama chombo, na hao wanaokwenda kusikia wakasikie si kama neno la mwanadamu, bali kama neno lako, na ndivyo lilivyo siku zote. Naomba hayo machache tukiamini utatuongoza. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi rafiki yangu mpendwa, niweze kukukaribisha katika somo letu ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 23 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza waliohusika kwenye uumbaji. Waliohusika kwenye uumbaji. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, au unaweza ukasema nafsi zilizohusika katika uumbaji. Tumejifunza hapo katika vipindi vilivyotangulia kwamba kuna uumbaji wa kwanza, lakini pia kuna uumbaji wa pili. Tuliweza kuona uumbaji wa kwanza Ni uumbaji uliofanyika kabla ya dunia yetu, yaani uumbaji wa malaika na uumbaji wa sayari nyingine, yaani dunia nyingine. Tuliona katika vipengele vilivyopita kwamba Mungu aliumba sayari nyingine mbali na dunia yetu hii. Kuna sayari nyingine na kuna viumbe vingine ambavyo Mungu aliweza kuviumba. Lakini pia tuliweza kuona uumbaji wa pili ni uumbaji wa dunia hii, uumbaji wa dunia hii, uumbaji wa dunia yetu hii. Huo ni uumbaji tunauita uumbaji wa pili, ama kwa lugha nyingine unaweza kusema uumbaji wa mwisho. Tuliweza kuona kwamba sayari yetu hii ndiyo sayari ambayo iliweza kuumbwa mwishoni. Ni sayari ambayo iliweza kuumbwa mwishoni, na mwanadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa. Sasa katika siku ya leo tunataka tuweze kuona kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwamba ni nani na nani walioweza kuhusika kwenye uumbaji, ni nafsi ngapi ambazo ziliweza kuhusika kwenye uumbaji kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Basi ni kuombe kwa pamoja tuweze kuingia kuona jambo hili kwamba ni nafsi ngapi ambazo ziliweza kuhusika katika uumbaji. Basi nikualike tuweze kwenda katika maandiko matakatifu. Sasa katika maandiko matakatifu, hebu tukalijibu swali hii kwamba waliohusika kwenye uumbaji ni nani, ama unaweza kusema kwamba ni nafsi ngapi ambazo ziliweza kuhusika katika uumbaji. Nikuombe uweze kushika Biblia yako, maana hapa kuna mafungu ambayo tutakwenda kuyasoma, lakini pia tutakwenda kuyathibitisha mambo haya katika roho ya unabii. Sasa waliohusika kwenye uumbaji ni nani na nani, ama uumbaji ulifanyikaje? Kitabu cha Waefeso 3 mstari wake wa 9, kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake wa 9, twende pale. Kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, na kuwaangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Fungu hili linasema na kuwaangaza watu wajue habari za madaraka ya siri ambayo ilikuwa imestirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Mungu aliyeviumba vitu vyote. Fungu hili katika Waefeso 3 mstari wake wa 9 linasema Mungu aliyeviumba vitu vyote. Lakini fungu hili katika Biblia ya Kiswahili halijawekwa vizuri. Ninaomba fungu hili tukalisome katika Biblia ya Kiingereza, yani fungu hili la Waefeso 3 mstari wake wa 9, maana unapolisoma katika Biblia ya Kiingereza linaeleza wazi ni namna gani uumbaji ulifanyika. Katika lugha ya Kiswahili tu amesema Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kuna sentensi hapo ambayo imepungua. Sasa nikalisome fungu hili katika Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version. Tunaenda kusoma Waefeso 3 mstari wake wa 9. Tuone ni namna gani uumbaji ulifanyika. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 9, anasema and to make all men see what is the fellowship of mystery, na kuwafanya watu wote waweze kujua habari za madaraka ya siri, which from the beginning of the world has been hid in God, ambayo tokea mwanzo wa ulimwengu ilikuwa imefichwa kwa Mungu. In God who created all things by Jesus Christ. In God who created all things by Jesus Christ. Katika Biblia ya Kiingereza anasema kwamba Mungu aliyeviumba vitu vyote kwa njia ya Yesu Kristo au kupitia Yesu Kristo. Hivyo ndivyo uumbaji ulivyoweza kufanyika, kwamba Mungu ameviumba vitu vyote kwa njia ya Yesu Kristo.
Hivyo ndivyo namna uumbaji ulivyoweza kufanyika kwa mujibu wa fungu hili la Waefeso 3 mstari wake wa 9, hasa unapolisoma katika Biblia ya King James Version. Basi tuendelee kuona. Kwa hiyo uumbaji umefanyikaje? Mungu ndiye aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo. Hebu tuende katika Yohana Injili. Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, napo tunaelezwa ni namna gani uumbaji ulivyoweza kufanyika. Yohana Injili mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 3. Kisha nitasoma na mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Fungu lake ni la 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maandiko hapa yanatuambia kwamba neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno aliyefanyika mwili na akakaa kwetu ni Yesu Kristo. Ni Kristo. Kristo ndiye ambaye amefanyika mwili na akakaa kwetu. Sasa katika Yohana hii Injili 1 hadi 3, maandiko yanatueleza Kristo amekuwepo. Kristo amekuwepo tokea mwanzo. Kristo amekuwepo tokea mwanzo. Tokea zamani huko katika siku za milele Kristo amekuwepo, na maandiko yametuambia kwamba amekuwepo na tungelitakiwa kuweza kumjua yeye pia ni Mungu. Maandiko yanasema kwamba naye neno alikuwa Mungu, yeye alikuwa ni Mungu aliyekuwa pamoja na Mungu. Ndiyo maandiko yanatueleza hapo kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukisoma fungu hili katika lugha ya Kiingereza vizuri, Yohana 1:2 anasema naye neno alikuwa pamoja na Mungu. Lakini katika fungu la 3 linatuambia kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kwenye uumbaji wa Mungu vyote vimefanyika kupitia neno, wala pasipo neno hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika. Kitabu ni cha Wakolosai. Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 na 16. Twende pale. Kitabu ni cha Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 na mstari wake ni twende hadi mstari wake wa 16. Maandiko yanaendelea kutuambiaje? Neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote, nianzie mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Maandiko yanasema kuhusu Kristo, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani, enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwepo, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko yakitueleza hapa kuhusu Kristo, kwanza yanatuambia amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vimeshikamana katika yeye, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yaani yeye pekee ndiye mmoja mwenye asili ya Mungu asiyeonekana. Maandiko yanatuambia kwamba fungu la 16 hii Wakolosai kwamba katika yeye vitu vyote vimefanyika, vilivyo kwenye nchi, yani vilivyo kwenye dunia hii, na vilivyo mbinguni, yani ambavyo viko kule Mungu aliko. Lakini anasema vinavyoonekana, vitu tunavyoviona vya asili, na visivyoonekana. Kwa hiyo katika yeye ndipo vitu vyote vimeumbika. Kwa hiyo vitu vimeumbika au uumbaji umefanyika kupitia Kristo. Hebu tuendelee kuona maandiko zaidi katika kitabu ni cha Ufunuo. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo 3 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli. Yaani Yesu Kristo ndiye shahidi aliye mwaminifu wa kweli. Sasa maandiko yanasema mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu umefanyika kupitia Kristo. Yaani Kristo, Mungu ameumba kupitia Kristo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sasa Kristo anajulikana kama mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na utalinganisha hiyo na ile Yohana Injili 1 mstari wake wa 3, ametuambia katika yeye vitu vyote vimefanyika, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na katika ile Wakolosai 1:16 anasema katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo kwenye nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Vitu vyote vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Ndiyo hivyo maandiko yanavyotueleza. Tukisoma katika kitabu pia cha Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake wa 6 tunaenda hadi mstari wake wa 7. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 7, sehemu ya kwanza, maandiko yanasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Maandiko yanasema ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Maandiko yanasema vitu vyote vimetoka kwa Baba. Na maandiko yanatuambia kwamba mbali na Baba yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambapo vitu vyote vimekuwepo. Kwa hiyo vitu vyote vilivyotoka kwa Baba vimepata kuwepo kupitia Kristo. Vitu vyote vilivyotoka kwa Baba vimepata kuwepo kupitia Kristo, ambaye ndiye Bwana mmoja. Ndiye Bwana mmoja. Kwa hiyo vitu vyote vimekuwepo kupitia Kristo. Bado maandiko yanazidi kutuonyesha jambo hili kwamba uumbaji umefanyika kupitia Kristo. Hebu tulione tena hili katika kitabu cha Yohana. Yohana Injili 1, hapa tasoma fungu lile la 3, kisha nitaenda nisome fungu la 9 mpaka fungu la 10. Yohana Injili 3, tuende pale. Kitabu ni cha Yohana, Yohana Injili 3 ni Yohana Injili 1. Yohana Injili 1 tasoma mstari wake wa 3, kisha nitasoma mstari wake wa 9 na wa 10. Yohana Injili 1 mstari wa 3 unatueleza vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maandiko yanatuambia vyote vimefanyika kwa huyo, yani kupitia Kristo ndipo vyote vimefanyika, na pasipo Kristo hakuna chochote kilichofanyika. Fungu lake ni la 9 na la 10. Anasema kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu umepata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Maandiko yakieleza kupitia Kristo kuja katika dunia hii, maandiko yanasema kwamba yeye alikuwa ni nuru halisi anayekuja kumtia mtu kila nuru, na amesema kwamba kupitia yeye ndipo ulimwengu ulipata kuwepo, lakini ulimwengu hukumtambua. Kwa hiyo aliyekuwa anakuja kwenye ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba kupitia yeye ndipo ulimwengu umepata kuwepo, lakini ulimwengu haukuweza kumtambua. Kwa hiyo hata dunia hii imekuwepo kupitia Kristo. Dunia hii imekuwepo kupitia Kristo. Hebu sasa tukaliangalie swali hili hata katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu wa hata vile visivyoonekana, ina maana kwamba hata malaika walivyoweza kuumbwa, hivyo vitu vyote vimeumbwa kupitia Kristo. Vitu vyote vimeumbika kupitia Kristo. Sasa hebu niweze kulithibitisha hili kwanza kwenye roho ya unabii. Uumbaji ule wa kwanza ni uumbaji wa malaika na uumbaji wa sayari nyingine. Huo umefanyika kupitia Kristo. Hebu hapa nisome kwenye roho ya unabii Kisha ndiyo tuje tuendelee hata na uumbaji wa dunia hii ambayo tumo sasa. Niweze kusoma nukuu zifuatazo hapa kwenye Roho ya Unabii ambazo zitaweza kutuangazia swala hili, kutufanya tuweze kulielewa. Niweze kusoma nukuu hizi za Roho ya Unabii, rafiki yangu, ambazo zitaweza kutufanya tuweze kulielewa swala hili vyema. Kwamba uumbaji umefanyikaje. Ukisoma kwenye kitabu kinaitwa PP, yani wazee na manabii, Kiingereza ni Patriarch and Prophet, 34 aya yake ni ya pili. Inasema kwamba Baba anasema hivi, Baba anasema kwamba alifanya kupitia mwana uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni. Baba alifanya kupitia mwana uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni. Hicho ni kitabu kinaitwa PP 34 aya yake ni ya pili. Inatuambia kwamba uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni umefanyika, Baba ameumba kupitia mwana. Kitabu pia ni cha GC, yani Great Controversy, yani Kiswahili ni pambano kuu. GC 493 aya yake ni ya kwanza. Anasema kwamba Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa pamoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, katika tabia na katika makusudi, mmoja pekee katika malimwengu yote, ambaye angeliweza kuingia katika mashauri na makusudi yote ya Mungu. Kristo, kwa kupitia Kristo Baba aliweza kuumba vitu vyote vya mbinguni. Kupitia Kristo Baba aliweza kuumba vitu vyote vya mbinguni. Kwa hiyo vitu vyote vya mbinguni vimepata kuumbika kupitia Kristo, kupitia Kristo. Na tunapoendelea, kwa hiyo tunaona kwamba hata vitu vya mbinguni vimeumbwa kupitia Kristo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo wale wanaofundisha, hasa kwa ndugu zetu Adventista katika hili somo la uungu, wanaofundisha kwamba kwenye uungu zilikuwepo nafsi tatu, nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana pamoja na nafsi ya Roho Mtakatifu, huo ni uongo. Roho ya unabii haisemi hivyo, wala Biblia haisemi hivyo. Tutajifunza habari ya Roho Mtakatifu, si kwamba nakataa uwepo wa Roho Mtakatifu, tutajifunza vizuri, lakini tunatakiwa kusema vile maandiko yanavyosema. Maandiko yanavyosema waliohusika kwenye uumbaji ni Baba pamoja na Mwana. Ni Baba pamoja na Mwana. Kusema kwamba waliohusika kwenye uumbaji ni Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu akiwa amejitenga kutoka kwa Baba na Mwana, huo ni uongo. Na hilo sio fundisho la Biblia na roho ya unabii, ni kwenda kinyume kabisa na Biblia na roho ya unabii. Basi tuendelee tuweze kuona sasa pia uumbaji wa dunia yetu hii, uumbaji wa sayari yetu hii, tukitambua kwamba Mungu mbali na sayari hii aliweza kuumba sayari nyingine. Ukisoma kitabu hichi ni cha PP 41 aya yake ni ya pili. PP 41 aya yake ni ya pili. Hapo anasema kwamba serikali ya Mungu haihusishi tu viumbe vya mbinguni, lakini inahusisha dunia zote ambazo zimeumbwa na Mungu. Anasema Lucifer alikuwa ana mpango wa kuchukua malaika wote wa mbinguni katika uasi, lakini pia alikuwa akitegemea kwamba baada ya uasi wake achukue pia dunia nyingine. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kwamba kuna dunia nyingine ambazo zilikuwa zimeumbwa. Hilo tumeliona katika somo lililopita hapo, somo la nyuma tumeweza kuelezea uumbaji wa pili kwamba kuna sayari nyingine ambazo Mungu aliziumba. Na Mungu ameumbaje? Biblia inatuambia na roho ya unabii, Mungu ameumba kupitia Kristo. Sasa twende hapa hata katika dunia hii. Twende hata katika dunia hii uone maandiko yanavyosema. Twende kwenye uumbaji wa dunia hii. Mwanzo 1 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunapokuja katika dunia yetu, anatueleza hapo mwanzo Mungu ameziumba mbingu na nchi. Mbingu anayoisemea hapa ni hili anga, na nchi anayoisemea hapa ni ardhi. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu ndiye aliliumba hili anga la dunia hii yetu tunayoishi, na Mungu ndiye aliumba nchi, yani hii ardhi. Ukishuka hapo chini utaona kwamba ili anga, ile siku ya pili Mungu aliyatenga maji yakaenda juu, ikabakia anga. Anga ndilo akaliita mbingu. Ile siku ya tatu maji yaliyokuwa chini ya anga aliyasogeza yakakusanyika, sehemu ya wazi ikatokea, sehemu ya wazi ndiyo akaiita nchi. Sasa maandiko yanatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na unapoendelea kuyasoma maandiko, kitabu cha Kutoka 20:11 kinatueleza kwamba hata hii Mwanzo 1 kwamba ulimwengu huu, dunia yetu hii iliumbwa ndani ya siku 6 tu, na mnamo siku ya 6 ndipo Mungu akasema. Kitabu ni Mwanzo 1:26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye kutambaa kilicho juu ya nchi. Hapa sasa tunakuja kukuta kauli hii. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kauli kwa mfano wetu na kwa sura yetu inatuweka wazi kwamba hapo Mungu alikuwa na mshirika au alikuwa na washirika. Ila Biblia itatuambia ni wangapi. Inatufanya kuonyesha hapo Mungu alikuwa na mshirika, au tunaweza tukasema Mungu alikuwa na washirika ambao alikuwa akiongea nao. Lakini sasa kwa mujibu wa Biblia, ni nani hapa ambaye Mungu alikuwa akiongea naye? Yaani Baba alikuwa akiongea naye wakati anapotaka kumuumba mwanadamu, anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa shika hayo maneno, mfano wetu, shika hayo maneno, sura yetu. Kwa mujibu wa Biblia, neno la Mungu, ni nani ambaye ni mfano wa Mungu na ni nani ambaye ni sura ya Mungu? Naanza na sura ya Mungu, kisha nitaenda mfano wa Mungu. Tuanze na sura ya Mungu. Kitabu ni Wakorinto wa pili 4 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Kitabu ni Wakorinto wa pili 4 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Kristo ndiye sura yake Mungu. Kwa hiyo sura ya Mungu kwa mujibu wa neno la Mungu ni Kristo. Kristo ndiye sura ya Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Maandiko hayatuambii kwamba Roho Mtakatifu ni sura yake Mungu, ila maandiko yanasema Kristo ni sura yake Mungu. Kwa kuisoma Biblia inatuonyesha sura yake Mungu ni Kristo, na hapo tunaweza tukaelewa Baba alikuwa akiongea na Kristo. Hebu sasa twende kuona kuhusu mfano. Kitabu kuhusu mfano. Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15. Tuende pale kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wa 15. Je, nani ni mfano wa Mungu? Wakolosai 1:15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Maandiko pia yanatuambia Kristo ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo ambaye ni mfano wa Mungu ni Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukaelewa kwamba kumbe Mungu wakati alipokuwa anaongea na tufanye mtu kwa mfano wetu, na tufanye mtu kwa sura yetu, alikuwa akiongea na Kristo. Kristo ndiye mfano wa Mungu na Kristo ndiye sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiongea na Kristo, na Mungu kwa hiyo wakati anafanya dunia hii alikuwa na Kristo.
Hebu utathibitisha hilo. Tumesoma Wakolosai 1:15, tashuka tena hapo chini nisome fungu la 16 naenda mpaka fungu la 17. Neno la Mungu linatuambia, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au mamlaka au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko yanatuambia katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo vitu vyote tusivyoviona na vitu ambavyo tunaviona, vyote msimamo wa Biblia, vimeumbwa kupitia Kristo. Vimeumbwa kupitia Kristo. Kwa Kristo ndiye mfano wa Mungu na ndiye sura ya Mungu. Tuzidi kupata ushahidi zaidi katika kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Twende pale rafiki. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake ni wa kwanza hadi wa 4. Tupate ushahidi zaidi juu ya jambo hili. Tunasoma neno la Mungu hapa linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Maandiko yanasema Mungu ambaye alisema zamani na manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, siku hizi anasema na sisi kupitia mwana aliyemweka, anasema kuwa mrithi wa yote. Maandiko yanatuambia katika Waebrania 1:3, macho yako pale katika andiko hilo. Katika Waebrania 1 mstari wake wa 3, neno la Mungu hapa linasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, chapa ya nafsi yake. Na katika mstari wa pili anasema tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu umefanywa kupitia Kristo. Ulimwengu umefanywa kupitia Kristo. Dunia hii imeumbwa kupitia Kristo. Hapo hapo katika Waebrania. Na ukiendelea kusoma fungu la 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alivyorithi lililo tukufu kuliko lao. Huyu aliyekuwa Kristo, maandiko yanasema yeye ni bora kuliko malaika, ana jina ni tukufu kuliko la malaika. Twende katika mstari wake wa 8 mpaka wa 12. Hapa sasa tunaenda tunashuhudia ushahidi wa wazi. Baba anamwambia Kristo kwamba yeye ndiye ameumba. Hebu tupate ushahidi huo. Baba anamwambia Kristo kwamba yeye ndiye aliyeumba. Hebu tupate ushahidi wa jambo hili. Tupate ushahidi wa jambo hili. Katika kitabu hichi cha Waebrania 1, twende tusome mstari wake wa 8 tunaenda mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, lakini kwa habari ya mwana asema, kwa habari za mwana Mungu Baba anasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwanza hapa Baba tunakuta anamuita Kristo Mungu. Kwa hiyo Kristo ana haki ya kuitwa Mungu, na hiyo baba yake yeye ameliweka hilo wazi, na viumbe vinatakiwa kulielewa hili pasipo mgogoro wowote. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Maandiko yanamweleza Kristo yeye katika viwango ni mmoja ambaye alichukia maasi katika kiwango cha juu na alipenda haki. Kwa hiyo Mungu Baba alimpaka mafuta ya shangwe kupita wenzio. Tutaweza kuona jambo hili. Kwa nini maandiko hapa anasema Mungu, Mungu wako? Tutasoma hapo masomo hapo mbele juu ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine uweze kuelewa hoja hii. Lakini katika mstari wa 10 kwenye hii Waebrania 1 mstari wake wa 10 anasema, na tena wewe Bwana Hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe utadumu milele. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizingazinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Hapa cha ajabu, Mungu Baba anamwambia Kristo kwamba mbingu ni kazi, nchi ni kazi ya mikono yake. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Yaani hapa ni Baba anamwambia mwana juu ya kazi aliyoifanya. Kwa hiyo ambaye aliitia misingi ya nchi na ambaye aliweza kuhusika katika uumbaji ni Kristo. Na hii ndivyo Biblia inavyosema, na kwa mujibu wa roho ya unabii, na hasa kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, wale wanaoamini ambao wanaamini katika kanisa la Waadventista wa Sabato na kufundisha kwamba kwenye uumbaji alikuwepo Baba na alikuwepo Mwana na alikuwepo Roho Mtakatifu kama sehemu ya pembeni inayojitegemea kando na Baba na Mwana, ni wazushi na waongo. Ni wazushi na waongo. Kwa sababu gani? Neno la Mungu, Biblia na roho ya unabii havisemi hivyo. Hayo ni maneno aliyotunga na ni maneno kinyume cha neno la Mungu, na hayo maneno wanayatumia kutaka kulithibitisha na kulipa haki fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho lililo kinyume na Biblia pamoja na roho ya unabii. Habari za Roho Mtakatifu, tulia rafiki, tutaeleza vizuri, lakini kile Biblia inachosema na roho ya unabii tusikipindishe. Biblia inatuambia uumbaji umefanyika, Baba ameumba kupitia Kristo. Sasa ngoja nikupeleke kwenye roho ya unabii, na kama na wewe ni Mwadventista Msabato na unaamini roho ya unabii, wenda ukujua roho ya unabii inatueleza jambo hivi hivi Biblia inayotueleza kwamba kwenye uumbaji zilizohusika ni nafsi mbili, Baba na mwanae. Roho Mtakatifu, tutaona maandiko yanamsemaje Roho Mtakatifu. Sasa tuingie kwenye roho ya unabii, nithibitishe hasa uumbaji wa dunia yetu. Tusome nukuu kadhaa kutoka kwenye vitabu vya roho ya unabii. Nukuu ya kwanza naitoa kwenye kitabu kinaitwa 1SP 23 aya yake ni ya kwanza. 1SP ukurasa wa 23 aya yake ni ya kwanza. SP maana yake ni Spirit of Prophecy. Kitabu hichi kinaitwa Spirit of Prophecy Volume 1, yaani gombo la kwanza la roho ya unabii. Kitabu ukurasa wa 23 aya yake ya kwanza inasema kwamba Baba anasema aliongea na Kristo kuhusu kusudi lao walilokuwa nalo la kumtengeneza, la kumfanya mwanadamu awe mkazi wa dunia. Awe mkazi wa dunia. Anasema kwamba wangelimweka mwanadamu katika kipindi cha majaribio kabla hajaweza kuwa wa milele kabisa. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba Baba anasema aliongea na mwana kuhusu kusudi walilokuwa nalo la kumfanya mwanadamu awe mkazi wa dunia. Kitabu hicho ni 1SP 23 aya yake ni ya kwanza. Naenda tena kitabu kingine, kitabu hicho hicho cha 1SP, yani Spirit of Prophecy Volume 1. Kitabu ni ukurasa ni wa 24 aya yake ni ya kwanza. 1SP 24 aya yake ni ya kwanza. Anasema kwamba Baba na mwana walijihusisha katika kazi yao ya maajabu waliokuwa wameipanga ya kuumba dunia, ya kuumba dunia. Anasema dunia ilipotoka katika mikono ya muumbaji ilikuwa ina uzuri wa kuvutia sana. Kwa anasema kwamba Baba na Mwana walihusika katika kazi yao ya maajabu ya kuiumba dunia. Kwa hiyo walioiumba dunia ni Baba na Mwana. Kitabu hicho tumesoma ni 1SP 24 aya yake ni ya kwanza. Tuendelee pia kwenye hicho hicho kitabu 1SP 24 aya yake ni ya pili. 1SP 24 aya yake ni ya pili. Anasema kwamba baada ya dunia kuwa imeumbwa na wanyama wote waliomo ndani yake, Baba Na mwana walitimiza kusudi lao ambalo walikuwa wamelipanga kabla ya uasi wa shetani, kumfanya mwanadamu katika taswira yao. Anaendelea kusema kwamba walikuwa pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kitu kilicho ndani yake. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha 1SP 24 aya yake ya pili. Nabii Ellen G. White, mjumbe wa Mungu, anasema maneno haya, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni maneno ambayo Baba aliyasema kwa mwanae Kristo. Hivyo ndivyo roho ya unabii inayosema. Sasa ndugu zangu, kwa unyenyekevu na kwa roho ya Kristo niwaulizeni swali. Nyi enyi Waadventista wa Sabato na wale wanaoamini fundisho la utatu, wanaosema kwenye uumbaji walikuwepo watatu, kwamba Mungu Baba alikuwa anaongea na Mwana na alikuwa anaongea na Roho Mtakatifu katika kuumba dunia. Hayo mmeyatoa wapi? Hayo mmeyatoa wapi? Kwenye Biblia yapo, kwenye roho ya unabii yapo, mmeyatoa kwa shetani. Bila kuelewa mambo hayo yametoka kwa shetani, lakini sio msingi wa Biblia na si msingi wa roho ya unabii. Kitabu ni Shuhuda ya Pili. Naendelea kutoa nukuu rafiki. Kitabu ni Shuhuda ya Pili. Shuhuda ya Pili 209 aya yake ni ya pili. Shuhuda ya Pili 209 aya yake ni ya pili. Anasema Yesu alikuwa ameungana na Baba katika kuufanya ulimwengu. Yesu alikuwa ameungana na Baba katika kuufanya ulimwengu. Kitabu ni Shuhuda ya Pili 209 aya yake ni ya pili. Tuendelee kutoa nukuu zaidi. Kitabu ni PP. PP maana yake ni Patriarchs and Prophets, yaani Kiswahili wazee na manabii. Kurasa ya Kiingereza ni kurasa 34 aya yake ni aya ya kwanza. Anaeleza kwamba mtawala wa ulimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake, alikuwa na mshirika. Alikuwa na mshirika ambaye angeweza kuthamini kusudi lake katika kushiriki kutoa furaha yake kwa viumbe walioumbwa. Anasema hapo mwanzo, amenukuu Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Anasema Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa na Baba wa milele, alikuwa pamoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, mmoja katika asili. Anasema mmoja katika tabia, mmoja katika makusudi. Kwa hiyo kipindi Kristo alipokuwa na Baba, ni yeye peke yake ndiye alikuwa na ile asili ya Baba. Kwa hiyo katika uumbaji aliyekuwa na asili ya Baba ni mmoja tu, ni mmoja pekee aliyekuwa na ile tabia ya Baba ni Kristo pekee. Ni mmoja tu aliyekuwa na kusudi la Baba ni Kristo pekee. Anasema kwamba Kristo ambaye ni neno alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa pamoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, mmoja katika tabia, mmoja katika makusudi, mmoja pekee, mmoja pekee ambaye angeliweza kuingia katika mashauri yote ya Mungu. Mmoja pekee ambaye angeliweza kuingia katika mashauri yote ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaliona jambo hilo, unaweza ukaliona jambo hilo, lakini ukiendelea kusoma kwenye hicho kitabu cha PP 34 aya yake ni ya pili, anasema kwamba Baba, anasema kwamba aliweza kufanya kupitia mwana uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni. Akanukuu fungu la Wakolosai 1:16 kwamba katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Haya, ukisoma pia kwenye kitabu hichi kinachoitwa PP 38 aya yake ni ya 3 Kwanza anasema kwamba Lucifer alitaka mamlaka sawa na mwana wa Mungu. Lucifer yani Ibilisi alitaka kuwa na mamlaka sawa na mwana wa Mungu. Anasema Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alikuwa pamoja naye kabla ya malaika kuumbwa, kabla ya malaika kuwepo au kuumbwa. Ni mmoja ambaye angeweza kusimama upande wa kuume wa Baba katika ukuu wake na katika baraka zake, ambaye angeliweza ni mmoja ambaye anasema Kristo yeye ni mmoja ambaye alikuwa katika mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo katika uumbaji, kwa mujibu wa nukuu hizi nilizosoma rafiki, kwenye uumbaji waliohusika ni Baba na Mwana. Hao ndio ambao wamehusika kwenye uumbaji wa vitu vyote, uumbaji wa dunia na uumbaji wa vitu vingine ambavyo viliumbwa kabla ya dunia yetu. Kusema kwamba waliohusika kwenye uumbaji ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu aliweza kuhusika katika uumbaji naye kama nafsi inayojitegemea ni uongo. Japo Roho Mtakatifu, Roho alikuwepo hata ukisoma Mwanzo 1, lakini hakuhusika pale kwenye uumbaji kama nafsi inayojitegemea kando ya Baba na Mwana. Hiyo si kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuliona jambo hili na tutakuja tulithibitishe zaidi katika somo linalofuata baada ya hapa juu ya jambo hili kwamba kwenye uumbaji walihusika nani na nani. Nikualike katika kipindi kinachofuata. Mungu akubariki. Basi tuombe. Mungu tunakushukuru, tupe nafasi nyingine ya kujifunza, tufunulie mambo haya kupitia Yesu Kristo. Saidie msikilizaji aelewe, tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.